Silaha hii unamshinda adui kwa kiwango kikubwa. Unamshinda adui na wakati huo unawakaribisha malaika na unakuwa rafiki mkubwa wa Mungu. Amen. Akavua viatu, ana kifurushi mdada kama ana mimba. Akavua viatu afu akaingia. Jamani, habari zenu? Nzuri. Jamani, samani, mimi nimetokea Serengeti toka jana, sina ndugu, yani nina njaa, mnisaidie chakula. Huyu mwenye njaa anavyoongea yuko vizuri, eh? Anasema nina njaa na uko una ndugu, sina ndugu. Nilikuwa ni njaa kweli, mbona? Yaani anaongea wewe mwenyewe unasikia unapata nguvu na faraja, afu ana njaa toka lini ya jana anaomba chakula. Damu kwa kiwango kikubwa sana na wala nisumbui. Kwa hiyo ninaishi naye kulingana na alivyo. Amen. Ehe. Kwa hiyo wengine, kuna wengine wako hivi, kuna wengine wako hivi, mwanadamu huyo. Kuna mwingine ukimwambia kwa upole, amen, unamsaidia. Tunasikilizana. Lazima umsome uliye naye yukoje. Sawa? Lazima usome watu ulionao. Tunasikilizana vizuri. Mimi nasema natufundisha vitu gani? Na kufundisha kikubwa, kama huna unyenyekevu hutaweza kupata chochote. Kwa sababu kama wewe ni mnyenyekevu, hata ukienda kwenye ofisi ya mtu utafika, utamsalimia, afu utasimama. Utasubiri akwambie karibu ukae. Lakini kama huna, utafika unavuta likiti. Ndivyo sivyo? Ndio. Mnafanyaga hivyo? Mtu kakupa lifti kwenye gari yake. Si ndivyo eti eh? Karibu, karibu, karibu. Neno la Mungu limetuambia tusipende kukaa viti vya mbele. Eh? Alafu akakwambia toka hapa mbele kaa wapi? Nyuma. Neno la Mungu linatuambia kaa kiti cha nyuma. Alafu akwambie kaa mbele. Hapo ndio utukufu mkubwa. Si ndivyo eti eh? Mtu kakwambia karibu kwenye gari, wewe umeshafungua mlango wa mbele haraka. No, kaa nyuma. Hata kama wewe una magari 20 nyumbani kwako, kaa nyuma, sio kwako pale. Ngoja. Usifanye hivyo. Hata mimi nikienda kwenye ofisi za watu, naenda tu kikawaida. Alafu akinichukua anavyonichukua ndo nafurahi zaidi. Karibu mtumishi, asante. Karibu, hivyo vile atakavyochukua, atachukua hicho hicho. Amen. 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 Nikija nyumbani kwako ukiniambia nakaa natii. Si ni mamlaka yako? Si ndivyo eti eh? Kwa hiyo namna kiwango utakachotenda wewe mwenyewe, lakini mimi lazima nijue, lazima nijivike nini? Unyenyekevu. Nimewafundisha Mungu aje kwetu, hajidhihirishi katikati yetu, anasema mimi niko hapa. Anaongea kwa sema hapa kuna watu wana pressure, si ndivyo hivyo? Wametoka wajatoka. Lakini hapa nikikwambia Mungu ananiambia hivi, ananiambia amemsikia wapi saa ngapi? Anaongea kwa hali dhaifu sana. Ndio maana huwa ninawatahadharisha watu wengi, uwe makini katika hali yoyote ile, uko kwenye mtihani na Mungu pasipo kujua. Kwa sababu Mungu hatakuja kukwambia ninakupa mtihani aje. Na uwe makini na watu unaokutana nao, pengine ni Mungu amekuja kwa sura dhaifu. Si ndivyo eti eh? Si ndivyo? Si ndivyo? Unajua niliwapa ile habari kwamba alikuja kipofu. Sio kipofu.